Zahanati ya Nyakato. Nimefurahi mwalimu hapa alikuwa anaongea utangulizi, ulikuwa ni utangulizi mzuri sana akiwajengea angalau namna ya kujua wewe kama kijana unapaswa ufanye nini, si ndivyo jamani? Ehe, alafu na kitu kingine, kwa nini tunakuja tunafundishana vitu kama hivi? Tunafundishana ili kusudi sisi kama vijana tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu inaonekana vijana wengi anakuja chuoni anakuwa amepanga malengo yake, lakini mwisho wa siku anashindwa kuyafikia. Sasa tunakuwa na mbinu mbalimbali za kukusaidia wewe uweze kufikia malengo yako, si ndivyo? Leo hii tunaangalia sana kwa wasichana kwamba msichana akipata ujauzito ndiye anayeonekana sana, si ndio? Mwisho wa siku mwingine anatoroka chuo anakwenda nyumbani. Kijana kwa sababu yeye haonekani kuwa na ujauzito, lakini yeye anapata heka heka kwamba kwa nini umempa mimba mwanachuo, kwa nini umempa mimba mwanafunzi, si ndio? Kwa hiyo heka heka sote tunazipata. Basi mimi naomba tuendelee na kipindi chetu. Afya ya uzazi ni hali ya kuwa salama kimwili, kiakili na kijamii, na sio tu hali ya kutokuwa na ugonjwa au ulemavu katika masuala yote yanayohusiana na afya, mfumo wa uzazi na utendaji kazi wake. Sawa? Watu kuzungumzia ile maana ya afya, definition ya afya, anasema ni ile kuwa kamili kiakili, kisaikolojia, kispiritual, unakuwa kamili, lakini usiwe na ulemavu wa namna yoyote. Lakini tumeiona sasa hata hii afya ya uzazi kwa vijana, sawa? Pasipo kujali kwamba mtu ana ulemavu, lakini lazima awe kamili katika vitu hivi ambavyo nimevizungumza, sawa? Lakini kuna umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana. Ndio maana leo tuko hapa chuoni kwa ajili ya kuelekezana sisi kama vijana. Umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana ni ipi? Wanasema moja, afya bora ya uzazi kwa kijana ni kichocheo cha kutimiza ndoto ya kijana. Nafikiri nimetangulia kuyazungumza, si ndio? Kwa hiyo ni kichocheo cha kutimiza ndoto zako wewe kama kijana unapokuwa na afya salama ya uzazi, sawa? Mbili, ina mchango katika kuinua uchumi wa kijana, familia na nchi kwa ujumla. Sisi leo tunasema ni wanachuo, lakini mwisho wa siku tunakwenda kuwa na familia, na wengine tuko chuoni hapa lakini tayari tuna familia. Lakini kumbe tutakapokuwa tunajali masuala ya afya ya uzazi yatatusaidia hata kuinuka kiuchumi, si ndivyo? Kufanya kazi sitapata, si ndio? Saa ngapi nitapata muda wa kujiendeleza hata niende katika masomo yangu ili mwisho wa siku yaweze kuja kunisaidia kuwa na uchumi mzuri, sitakuwa nao huo muda. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza habari ya afya ya uzazi kwa vijana. Lakini namba tatu, inaimarisha vita dhidi ya umaskini kwa kuwa na afya bora na kujenga uchumi. Unapokuwa katika afya bora jamani, tayari wewe umaskini unakupita kushoto, si ndio? Kwa sababu unakuwa na uwezo wa kufanya kazi, mwili wako uko vizuri. Kwa hiyo haiwezi kukusumbua sana katika kutafuta kipato cha familia yako. Kupunguza magonjwa yatokanayo na kujamiana pamoja na ukimwi. Hii afya ya uzazi inatupunguzia kupata magonjwa kujamiana pamoja na ukimwi, si ndivyo? Ikiwa na maana ya kwamba katika masuala ya afya ya uzazi kuna kipengele cha uzazi wa mpango, si ndio? Ambacho pia kinachotukinga na magonjwa ya kujamiana ni kondomu. Jamani, matumizi sahihi ya kondomu, si ndivyo? Mwalimu amesema kwa tutaelekezana practice namna utumiaji wa kondomu. Haya pia yatatusaidia kwa sababu kondomu ndio zinatukinga tusipate zinaa, kondomu zinatukinga tusipate ukimwi. Njia zingine hizi zinatukinga tusipate mimba zisizotarajiwa, sawa, lakini haizitukingi na magonjwa ya zinaa wala ukimwi, ila mimba zisizotarajiwa ndivyo ambavyo zitafanya kutusaidia sisi. Katika njia za uzazi wa mpango zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna njia za muda mrefu, kuna njia za muda mfupi, kuna njia za kudumu. Nikisema njia za muda mrefu kwa maana ya kwamba ninatumia vitu hivi. Tunaona? Tunaviona jamani? Hiki ni kitanzi. Tunakiweka kwenye shingo ya mji wa uzazi wa mwanamke. Hii ni njia ya muda mrefu. Tunayo njiti au vipandikizi. Hivi vipandikizi tunaviweka chini ya mkono wa mwanamke au msichana, na hivi vijiti tunaviona viko viwili hivi, vinakukinga na ujauzito kwa muda wa miaka 5. Unakuwa hujatimiza tu malengo yako hapo, si tayari jamani? Sawa? Humu pia tuna njiti au kipandikizi. Kipandikizi kilichoko humu ni hiki, kiko kama hivi tunavyoviona, ni viplastiki. Humu kiko kimoja, kwa sababu hiki kimebeba pamoja na kifaa chake cha kuwekea. Hiki kinakukinga na ujauzito kwa muda wa miaka 3. Sawa? Hizi ndio zilikuwa njia za muda mrefu. Lakini tuna njia za muda mfupi. Njia za muda mfupi.
Njia za muda mfupi kuna vidonge, siku zile tulionyeshana, si tunaviona eh? Hivi inaitwa microgynon. Wanatumia watu wasionyonyesha kama mabinti, wanawake wengineo, hizi ndio zinawafaa. Lakini pia tuna kondomu. Hii ni kondomu ya kike, mpira wa kike. Kina mama wengi sana wanaogopa, mabinti wengi sana, yani hawajui matumizi sahihi, lakini ukifika kwa watu wa huduma wanakuelekeza matumizi ya hii. Hii pia ni nzuri sana kwa matumizi, sawa, ni ya wanawake. Lakini pia tunazo kondomu za kiume, eh? Najua wengi ndio tunazitumia. Siku ile nilisema mabinti wengine akishapata appointment leo anajua anaweza kwenda kubananishwa, basi kwenye mkoba wake hakosi kubeba vitu kama hivi. Sema lolote kule likizuka, kama ni vita basi nina silaha tayari, si ndivyo? Hii ni mpira ya kiume. Lakini hii sisi tunaita shanga. Hii shanga huwa tunafundishana kwa wale ambao tunapenda kutumia kalenda. Sawa eh? Hii shanga tunafundishana kwa wale ambao tunapenda kutumia kalenda. Kwa kutumia kalenda hii pia inaweza kutukinga sisi tusipate mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo nimeweza kufika nazo mahali hapa. Tuko pamoja eh? Jamani. Hii kondomu ya kiume hatuvae mipira mikononi ile tunazozisema gloves. Kwa hiyo sasa usije kama umekutana na boyfriend wako sasa ndio unaanza kuvaa gloves, eh? Sawa, hayuko contaminated kwa sababu tayari tuna kinga. Sawa? Kondomu hizi kitu cha kwanza cha kuangalia kabisa lazima uiangalie pakti. Je, hii pakti ina sehemu yoyote imetoboka? Hebu tuzitazame jamani. Ina sehemu yoyote imetoboka? Kwa sababu wakati mwingine zinapokaa, sawa, usiwe na kucha ndefu kwa sababu kucha inaweza kaigusa hii ikatoboka au ikachanika jamani, si ndio eh? Ukigusa kondomu sitachanika kama una kucha ndefu. Kwa hiyo lazima uwe na kucha fupi. So fashion nyingine tunaona fupi kwa kucha, lakini si salama sana. Salama zaidi uwe na kucha ambazo ni fupi. Sawa eh? Lakini kabla ya hapo, wakati wa kutaka kutumia hizi kondomu, mvalishaji mzuri sahihi kabisa huwa ni mwanamke au msichana. Sawa eh? Ndio mvalishaji wa hii kondomu. Kwa hiyo tuache zile habari za kujifunika kwenye shuka, unakuwa unajifichia humo kwenye shuka. Tunapokutana hakuna masuala ya kujificha. Mwalimu amesema jamani, si ndio eh? Hakuna haja ya kujificha. Haya mambo tumeshakubaliana sote, tunapaswa kuwa huru. Sawa eh? Tunavaa wakati gani sasa? Ni lazima tuwe tumeandaana. Kondomu haivaliwi tu hivi hivi, si ndio? Mwanaume hajasimamisha ume, unaanza kumvisha kondomu. Hiyo kondomu itavika kweli jamani? Itavika? Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima tuwe tumeandaana. Kwa hiyo mwanamke na wewe lazima uwajibike kumwandaa mwanaume, mwanaume naye anakuandaa. Baada hapo tunaona sasa silaha sasa zinataka na ni vita inataka kuanza, silaha zimeshakokwa, si ndio? Ukiona silaha sasa imekokwa tayari kwa vita, ndipo pale mwanamke unapofungua, unaifungua hii kondomu. Jamani, mmeviona hivi kama vizigizaga hivyo? Mmeviona eh? Ndiko tunakofungulia sasa, unafungua vizuri chwa mara moja. Si mmeona nilivyofungua? Sawa eh? Nini huku? Kama chuchu, sawa eh? Ndio tunaisikia kama bangili na kondomu muhimu, si ndio? Ina sehemu kabisa ya kuchania. Utazama ni kama ulivyotazama kondomu ya kiume, vitu vingine vyote sawa, isipokuwa inatofautiana tu katika uvaaji wake. Jamani, si tumeiona? Hebu ifungueni, umeiona?
Fanya tendo bikra kwa jina maarufu. Yeye anaweza akapitisha hiyo kwa size tuliyoona hiyo bakuli, anaweza akapitisha na kaenda kufresh kabisa kaingia ndani.
Asante sana, hiyo ni ndefu jamani. Huko huko ndiko iko kwenye maumbile ya mwanamke. Sawa? Lakini hii sasa haiingiliani, anavaa hata kama sio bikira.
Kwa mfano kama hii tulivyoona kwamba hii ni nani ya kike, ila sasa ukiwa unaingiza tu hii sehemu au mpaka yani ijae mpaka unajaza kama mpaka mwisho.
Unaingiza tu hii sehemu, hii sehemu ikifika kule tayari inaikamata, si ndio? Huku kwingine unabaki, huku kwingine si kwa ajili ya kupokea hizo shahawa. Sawa? Kujua kwamba iwapo kakosea masharti, hii kondomu hasara zake ni zipi? Hebu naomba mnisaidie na nyinyi. Najua hii ni elimu ya watu wazima, sisi sio watoto wadogo. Naomba tushirikishane, karibu.
Upande wangu, hasara ya kwanza ambayo mtu anaweza akaipata hususan hata kwa watoto wa kike kama hatavaa ile kondom vizuri, aidha hata kama ni ya kiume, itakupelekea kutokea kwa ujauzito pia, kwa sababu itakuwa inapitisha zile sperms zinapita Sababu ile kitu haijakaa vizuri kuzuia zile sperm zisiende ndani. Kwa hiyo zitakuwa zinapita tu moja kwa moja.
Naomba tumpashie, tupashe, tupashe. Tutundui maembe, tupashe, tupashe. Sema choma, tunapiga kofi moja. Pasha, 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 choma. Safi kabisa. Mwingine?
Hasara nyingine ambayo amezungumzia hapo, nataka kufahamu inatokana na ile umeambiwa kondo moja kwa bao moja. Sasa unakuta umemkamia mtoto wa kike. Sasa mpaka aelewe. Oh, unaendelea tu kupampu, kumbe ile sperm zishajaa kule kwenye kile kichuchu. Kwa katika kupampu na pampu na basti kule. Unashangaa vitu vinaingia mule.
Unaona?
Natoa mtoto.
Haya jamani, tupashe, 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 choma. Safi kabisa. Nilisema majibu yako humu humu.
Inaweza ikapelekea magonjwa ya zinaa.
Safi kabisa, pasha, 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 choma. Unaona?
How does it sense au ina relate na system ya uzazi? Sababu ni vitu vya kawaida tu, yaani mpaka kuja kuzuia kwamba mtu asipate mimba na kuja na relate.
Asante sana, nimeshakuelewa jamani. Ndani ya hizi njiti kuna vichocheo. Vichocheo unapokwenda kukuwekea kichocheo kingine, kwa maana kwamba ninazidisha yani ule uwezo wa kupanda kwa zile homoni, si ndio? Kwa mfano ungekuwa na zile homoni zako za kawaida, ukiplay sex huko siku zako za kupata ujauzito utapata ujauzito kama kawaida, lakini kwa sababu nimekuongezea kichocheo kingine, sawa, badala ya ile grafu yako ya kupata ujauzito kupanda, kwa hiyo itashuka kutokana na nguvu ya nini? Hiyo nimekuongezea askari mwingine ambaye atakwenda kuzuia kule. Homoni tukumbuke ziko ndani ya miili yetu.
Lakini wanachuo kama wanachuo au kwa mazingira niliyopo, naamini kwamba watu wengi wanatumia njia ambayo sio rahisi kama matumizi ya P2. Kwa hiyo nilikuwa naomba ujaribu kushare na sisi madhara yatokanayo na P2.
Asante sana, tena umefanya la maana sana
Lakini pia kuna dhana nyingine ambayo ipo mtaani, sasa sijui kama ni kweli au ni uongo. Nasema labda matumizi ya sindano na vidonge ndio chanzo kubwa cha vitambi kwa wadada na wamama sasa hivi mtaani. Lakini pia matumizi ya kijiti hicho kwamba kuna uwezekano pia waga kinaweza kikapotea mwilini afu ikawa mtu kuzaa ndo milele. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi wa juu ya hayo mambo matatu.
Amesema swali vizuri. Naanza na hilo la mwisho, amesema kwamba unaweza kuweka kijiti kwamba kikapotea. Jamani, kijiti kama nilivyosema tunaweka chini ya mkono. Na mara nyingi sana tunapenda kuweka kwenye mkono ule ambao hauna kazi nyingi. Kwa hiyo inategemea, lazima nitakuuliza wewe mkono wako ni upi ambao unafanyia kazi nyingi. Kuna watu tunasema ana mashoto, kwa hiyo kwamba anafanyia kazi zake mkono wa kushoto zilizo nyingi. Wale wa kawaida tunajua kazi zake nyingi anafanyia kulia, kwa hiyo tutamwekea kushoto. Sawa? Tunaweka hapa chini. Sawa? Tunapoweka hapa jamani, tunaweka kwenye maso tena kwa juu kuitoa. Tunapoiweka hapa jamani, itasafirije? Kuna mshipa ya damu. Juu juu ya ngozi kuna mshipa ya damu. Na hata ninapoweka mimi lazima na test, je, kuna damu? Kama kuna damu siwezi kuweka. Lazima niangalie sehemu ambayo haitarudisha damu kwa kutumia kifaa changu ambacho atakuwa anatumia. Sawa? Kwa hiyo njiti haiwezi kupotea, hizo ni imani tu. Nimeshakutana mimi na mama anasema njiti yangu imepotea, imekimbilia mguuni. Nikamwambia njoo mama, naomba nikaone. Nikashika nikaona ni kitu kigumu. Uzuri nikamkonseti daktari, tukaenda tukapiga x-ray, akaonekana ana mti, sijui alichomwa lini, hatujui mimi na wewe. Walimpasulia wakamtolea mti.
Naitwa Nicolaus Mauga Omingo, ni mwanafunzi wa shahada ya usimamizi wa biashara. Awali ya yote nipende kumpongeza mkufunzi kwa mada aliyoileta mbele yetu, hususan katika afya ya uzazi. Na tumejifunza vitu vingi, na jambo ambalo nimetoka nalo hapa ni umuhimu wa kujifunza hii afya ya uzazi, hususan sisi kwa vijana ambao tupo katika mazingira ya shule pia yanatusaidia sisi pia kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu, kwa sababu unapokuwa na elimu kuhusu hiki kitu unakuwa na uwezo wa kufanya na kuplani mambo yako kwamba hiki kitu nikifanya baada ya muda fulani, kama swala la ujauzito naweza nikalizuia vipi kwa muda fulani, ili kusudi niweze kutimiza hata malengo yangu ambayo ninayo katika maisha yangu yote ya chuoni hapa. Asante.
Makofi.